Okay, labda niseme kipindi sana sana cha mitihani. Mtu anataka umpikie labda Jumamosi au Jumapili. Afu ukiangalia Jumatatu una mtihani. Kwa hapo hiyo ndo inakuwa challenge kubwa kwamba kumwambia mteja kwamba wiki hii sipiki, kwa anaona kama unazingua fulani hivi. Yeah. Labda next week tena hivyo hivyo kuna mitihani kwa hupiki. Kwa challenge kubwa sana inayokuja ni wateja. Yaani wateja inakuwa kama sisi wanaona kama vile sisi we are not serious na kitu tunachokifanya kwamba tuna cancel order, lakini hapana, ni kwa sababu tuna try pia kuwekeza pia kwenye masomo, yaani tusijisahau sana. Yeah.
Na pia kitu kingine hapo labda kuongeza challenge tunazokutana nazo actually, kwa sababu umesema katika kufuata ratiba pamoja na taratibu mzima, si ndio? Kwa kweli tunajitesa bana, katika siku 5 za kusoma tunajitesa sana. Tutaondoka hapa asubuhi, kila mtu atatoka alipo asubuhi, umeona? Then kila mtu anarudi kwake saa 1, saa 2. Kwa hiyo ina maana kama let's say leo Jumanne nimemaliza kipindi saa 8, umeona? Tunakaa discussion. Discussion inaisha saa 12 au saa 10, it depends. Ikisha discussion tunajiongezea private study, kila mtu anasoma kivyake, umeona? Kwa hiyo tunataka yani Jumamosi na Jumapili tusiguse kwenye kusoma, lakini Jumatatu hadi Ijumaa tuteseke kweli kweli ili tuweze kucover kila kitu. Political Science and Public Administration, sayansi ya siasa na utawala, masuala hayo. Na Molat kama Molat, kwa sababu Molat ni kampuni, sisi tunaitem Molat kama kampuni, umeona? Kwa sababu Molat ndo itakuja kuanzisha vitu vingine vingi. Hata ukija kuangalia kwenye na lile kampuni tree yetu, kama ilivyo family tree tutaitengeneza, utaona vitu vingi, japokuwa hatutaki kufanya public mapema. Kwa kweli inatusaidia. Kwanza tumeweza kufanya kitu kinachoitwa specialization and division of labor. Umeona kwamba kila mtu ana specialize katika sehemu yake na tunagawana majukumu. Umeona? Mimi kama mimi ni executive chef. Umeona? Mimi kazi yangu mimi ni kupika. Umeona? Kazi yangu mimi ni kupika mostly. Umeona? Lakini mwenzangu Queen hapa, yeye ni chief operating officer wa Chef Molat, wa Molat. Umeona? Kwa hiyo kazi yake sana sana ni kazi za kuchukua orders, umeona, kuchukua order, kufanya manunuzi ya vitu, umeona, na kufanya shughuli nyingine za hapa na pale. Umeona? Kwa hata kama baadaye ikija kuwa kampuni kubwa, mimi kazi yangu itabaki ni kupika most of the time. Umeona? Japokuwa pia na yeye anapika, sio kwamba apiki, anapika, kuna vyakula na yeye pia anapika. Lakini kazi yake itakuwa sana sana ni kuhusiana na masuala yote ya kampuni, kuajiri watu, kulipa watu, umeona, kufanya records zote za hapa na pale. Kwa hiyo inatusaidia sana sana kwenye sisi wenyewe kuweza kuspecialize. Tumeweza kugawiana majukumu, ambacho ni kitu ambacho pia tumekisoma kwenye Political Science and Public Administration. Labda yaongezee tena kidogo hapo.
Naona ni hivyo hivyo, ni si kwamba siwezi kujutia kwamba nimesoma hiyo Political Science and Public Administration na Molat. I think kuna sometimes ni kitu ambacho kina link kwenye sana sana kwenye mambo ya public administration na hii Molat kama Molat ambayo sisi tunaiona ni kampuni ambayo itakuja kuwa kubwa sana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vina link. Moses nilikutana naye ilikuwa ni chuo. Mimi kwanza nimeanza mwaka kwanza nilikuwa sijawahi kumuona kusema kweli. Nilikuja kuanza kumuona mwaka wa pili. Na nilikuwa nakutana naye mwaka wa pili, nilikuwa nakutana naye sana sana kwenye discussion. Yeah, sasa nilikuwa maisha nilikuwa nakaa naye karibu, ilikuwa tu inatokea hivyo. Sasa nilikuwa nikitaka kuchangia kitu, mimi sio muongeaji, yaani tukiwa kwenye discussion ni muoga, sijui kuongea niseme. Kwa hiyo uwaga hata kama najua kitu nampa pembeni yangu, naambia waambie hiki hapa. Kwa hiyo ndo nikaa namwambia, namuita we kaka, we kaka, waambie soma hapa afu waambie. Kwa hivyo na yeye akawa anasema jamani, huyu dada amesema hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo ya ikawa hivyo, baadaye tukabadilishana contacts from there tuliendelea kuwa tu marafiki wa kawaida. Muda ulivyozidi kwenda ndo mambo yakatokea. Nani alianza umeniuliza? Ni Moses, obvious.
Alianza kufanya
Haujaelewa swali?
kuomba contact. Mi aliniomba contact mimi.
Ah, Cause I thought okay, I thought
Kwa sababu aliniambia masuala ya movie, alikuwa anataka movie. Asa jamani ukaka ana movie. Unaona? Kwa akaniomba namba. Sasa mimi ningefanyaje?
yeah, hiyo kweli ilikuwa ni movie.
Yeah.
Nakumbuka kuna rafiki yetu anaitwa Hans. So hapo mimi nilijibu wewe ndo ulianza, nilijua masuala ya relationship, ndio maana nikakimbia kujibu wewe.
Hapana.
Lakini ndio hivyo, nilikuwa na yule rafiki yangu anaitwa Hans. Sijui nikaa nimuulizia habari za movie, akaniambia mkaka ana movie. Basi mimi nikaa nimeenda niko nyumbani. Nikamwambia basi usisahau kumwambia yule kaka asahau movie. Hans naona ndo akamgaia namba yangu, sijui yani I don't remember, lakini mimi ndo nilikuwa nimetaka movies kutoka kwake. Kwa ndo kuanzia hapo ndo mawasiliano yakaanza.
Uongo bwana. Siwezi kujibu kweli. The essence ilikuwa movie, lakini mimi nahisi alini face mwenyewe kwa sababu tulikuwa kwenye discussion kila siku.
Maybe yeah. Kwenye discussion.
Akani face tukabadilishana namba pale. Kilichozidi kutu connect sana sana ni discussion, kwa sababu alikuwa ananiomba sometimes nije nifundishe, labda kama akiwa na presentation, seminar presentation, tunapeana mawazo hapa na pale, then anaenda kupresent. Umeona? Lakini mwanzoni ilianza movie, baadaye movie alivyoanza kuzoea zoea movie, baadaye akawa anitafuta kwenye presentation, anatafuta sometimes tunaenda kula chuoni na nini.
Na kutafuta
Yeah. Ananiambia nataka tukale wote, yani kama ile company ya kwenda kula tu. Yeah, kwa hiyo unajua kwa sababu mimi ni mcheshi, yani mimi naonekana hivi lakini mimi ni mcheshi. Kwa hiyo kanae tukiwa tunakula labda atafurahi, atacheka, nitamtania, na pia anapenda ile lafudhi yangu kama ya Kichaga Kichaga hivi kama yeah.
shadi yangu.
Yeah. Upande wa movement za chini chini, kusema ukweli mpenzi wa Mungu, hata rais wetu anasisitiza tuwe tunasema ukweli, na Mungu pia Biblia maandiko ameandika. Movement za chini chini, tuseme mimi ndo nilianza. Baada ya kuona kwamba sasa tunakutana, tunaenda kula, tunakutana kwenye discussion, yani kama kusoma pamoja, kuna saa nyingine tunaenda library tuko wawili tunasoma, umeona? Kwa hiyo ile ndo kaona hapa labda kunaweza kukaa na kitu. Kwa hiyo movement za chini chini kusema kweli mimi ndo nilianza. Kwa haraka haraka niliona anifaa kwa sababu alikuwa ni mtu mwenye hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu ndio ilikuwa criteria ya kwanza ambayo ikanifanya mimi nikaona kwamba hata tukishirikiana labda tukafanya kitu fulani kinaweza kikafika mbali sana.
Kitu ambacho kilinifanya mimi nione kwamba tunaweza tukafika mbali au ananifaa kufanya kitu kwa pamoja kwenye biashara tukiongelea, ni mtu ambaye anajituma, afu he's creative yani. Yeah. Na labda kwenye masaa mengine tu nimeona mtu ambaye ananifaa kwa sababu ni mtu ambaye he is so caring, smart, yeah, gentleman, vitu kama hivyo.
Watu wewe!